Kimani Ichung'wah alisema Riggy G hatafika Kikuyu. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika?
Ndugu watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kuna mvutano kati ya Rais William Ruto na Kimani Ichung'wah umeweza kutokea ndani ya chama cha UDA. Mvutano huu, mpenzi mtazamaji, unahusiana ni jinsi gani Rigathi Gachagua aliwezesha kuvutia umati mkubwa wa wananchi katika eneo bunge la Kikuyu ambalo linaongozwa naye Kimani Ichung'wah siku ya Jumamosi wiki iliyopita. Sasa ninaomba nikueleze jinsi ambavyo mpasuko na kutoelewana kati ya William Ruto na Kimani Ichung'wah umeanza. Ninakuomba ufanye jambo moja tafadhali. Like video. Ukilike video unakubali kazi ambayo ninaifanya. Vile vile ninakuomba uweze kusubscribe. Ukisubscribe unaunga hichi kituo kiendelee kukua. Vile vile sambaza kanda zetu. Hakikisha kwamba leo kama hujajiandikisha kama mpiga kura, unajiandikisha kama mpiga kura upewe kadi. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo tunaweza tukaliokoa taifa letu la Kenya. Asante sana. Karibu tusonge mbele. Taarifa zangu za siri zinaniambia hivi, Bwana Ezra, habari inayoendelea, kuna mvutano wa kimya unaochipuka ndani ya UDA. Kinachoonekana kama umoja kwa juu kinaficha mivutano inayokuwa kati ya kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah na Rais William Ruto. Ninaelezwa hivi, mbele ya watu au mbele ya Wakenya, Kimani Ichung'wah na William Ruto wanaonekana wanasalimiana, wanashangiliana, wanacheka pamoja. Lakini ninaambiwa chini ya maji viongozi hawa wawili wametofautiana. Ni kwa nini wametofautiana? Taarifa hizo za siri zikaendelea kuniambia kwamba yote yalianza kwa swali moja lisilokuwa la kawaida. Ichung'wah aliulizwa hivi, Rigathi Gachagua aliwezaje kufanikisha mkutano mkubwa wa kisiasa katika eneo bunge lako Kimani Ichung'wah la Kikuyu akiwa ameshikwa mateka na polisi pamoja na goons au kipenda wahuni ambao waliweza kuwekwa na serikali kushambulia mkutano wa Rigathi Gachagua? Lakini Kimani Ichung'wah akiwa ameshikwa mateka bila kutarajia, Ichung'wah aliripotiwa kumtupia lawama gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akidai kuwa ndiye aliyefadhili hafla hiyo kwa shilingi milioni 50. Unaona, Kimani Ichung'wah baada ya kuulizwa, tulikupea polisi, tukakupea goons, tukakupea pesa ili uhakikishe ule mkutano wa Gachagua eneo bunge lako la Kikuyu hautafanyika. Mbona ule mkutano ulifanyika na wananchi maelfu wakafika? Kimani akaona kwamba ameweza kufikishwa kona. Swali hilo likamkalia gumu, Akaamua kumrushia vijembe na lawama gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, akimtuhumu kwamba yeye ndiye aliweza kubankroll ule mkutano kwa shilingi milioni 50. Hey, Kimani Ichung'wah bana, kwani hiyo ni kumaanisha Kimani Wamatangi hana kazi ya kufanyia hizo shilingi milioni 50? Unasema eti kwamba aliweza kubankroll, eti yeye ndiye aliweza kulipa wale wafuasi ambao walikuja kwenye mkutano wa Gachagua wakakuwa wengi. Unajua, sometimes ni vizuri kwa viongozi wa serikali kukubali ground imeteleza. Ni vizuri kwa viongozi wa serikali kukubali kwamba wananchi wamehama. The earlier they accept, the earlier they try to find out solution before 2027, before it is too late. Kwa sababu wananchi wamekwisha amua wao ni Gachagua, then unataka kusema kwamba Kimani Wamatangi ndiye aliwalipa. This one shows that Kimani Wamatangi na Kimani Ichung'wah wako na beef, yani wako na chuki, au Kimani Ichung'wah yuko na chuki kwa Kimani Wamatangi. Kila saa kila saa Kimani Wamatangi, kila saa kila saa Kimani Wamatangi.
Andũ a Gĩkũyũ mũrĩega, mũrĩ o kuo andũ aitũ, no mwĩyũmĩrĩirie ona Ichung'wah atũhũraga rithathi, agatũhũraga tear gas, mũkeyũmbia ona niĩ ndĩũmĩtie wa kahĩtu wa kairĩtu. Tumekuwa pale tukikuja na akina Kalonzo na akina Matiang'i, polisi wametuvamia na risasi, wakatumavia na tear gas, lakini kwa sababu mimi ni mtoto ya Mau Mau, nimesema lazima niingie Kikuyu. Harambee! Harambee! Kimani Ichung'wah alisema Riggy G hatafika Kikuyu. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wa Mlima Kenya ni nani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu, niko nyumbani, siko nyumbani? Wewe Ichung'wah, wewe hapana wetu.
Kwani Ichung'wah yeye achoki? Sasa hata hivyo, sasa ripoti hizi zangu za siri zinaniambia hivi. Hata hivyo, ripoti za kiintelijensia za kijasusi zilieleza tofauti. Gachagua na washirika wake walifadhili mkutano huo wao wenyewe. Sasa NIS Intelligence or ukipenda National Intelligence Service iliweza kumpea rais jibu tofauti kwamba Gachagua na washirika wake they sponsored themselves, wakaweza kuwavutia wafuasi wao. Sasa unaona intelijensia au ukipenda NIS inasema kwamba Gachagua waliweza kujifadhili wao wenyewe, they sponsored themselves. But Kimani Ichung'wah yeye anasema kwamba Kimani Wamatangi sponsored Rigathi Gachagua rally in Kikuyu by 50 million. Hapa sasa Kimani Ichung'wah ameweza kuonekana mjinga. Hapa sasa Kimani Ichung'wah ameweza kuonekana kwamba ni muongo. Intelligence inaonyesha kwamba Gachagua and his ally sponsored their own rally in Kikuyu. And you are here now claiming that Kimani Wamatangi bankrolled that rally. Ni kumaanisha Kimani Ichung'wah hataki kukubali, ameshindwa. Ninaendelea kuambiwa kwamba nyuma ya pasia minong'ono ya njama ya kisiasa inaongezeka huku kukiwa na madai ya mipango ya kufufua kesi za ufisadi na kupunguza ushawishi unaokuwa wa Wamatangi eneo la Kiambu.
Wakati huo huo, Ichung'wah anakabiliwa na changamoto nyingine, kupungua kwa uungwaji mkono wake mashinani eneo la Kikuyu na kaunti ya Kiambu, na maswali kuhusu uzito wake wa kisiasa hasa anapoonekana kudhoofika kisiasa. Kwa sasa intelijensia yangu inaniambia kwamba tabasamu bado zipo. Ichung'wah na William Ruto wanaweza wakaonekana wakiwa wanapiga picha wakiwa wamefurahia pamoja, lakini umoja bado unaonekana ndio angalau hadharani, ila chini ya maji nyufa zinaendelea kupanuka kati ya Ichung'wah na William Ruto, wanaonekana kukosana kwa sababu itawezekanaje Rigathi Gachagua aweze kuvutia watu wengi eneo la Kikuyu, mahala ambapo yeye ni majority leader? They gave him a majority leader seat kwa sababu wanaamini kwamba anaweza akafanya miujiza. Unakumbuka eneo la Kiambu, William Ruto trusts Ichung'wah na amemwambia kwamba wewe ndio tunataka uweze kuhakikisha kwamba unaleta kura zote za Kiambu more than 1 million kwa hii serikali ya two term. Lakini Ichung'wah ufuasi wake na ushawishi wake unadidimia kwa ground. Sasa Ichung'wah amependekeza kwamba ili kupunguza ushawishi wa Kimani Wamatangi kwa ground, eti wafufue njaa ama wafufue kesi za ufisadi zinazomkabili Kimani Wamatangi. Hey, kumbe ukifanya kazi sana unachukiwa. Unajua Kimani Wamatangi, gavana wa Kiambu, anachapa kazi. In fact, he is among the best governors in Kenya who are performing. Let the truth be told. Anachapa kazi vizuri sana. Lakini Kimani Ichung'wah hataki kusikia hayo. Anaona Kimani Wamatangi akifanya kazi hatapata nafasi ya kuuza William Ruto eneo la Mlima Kenya. Sasa nataka Kimani Wamatangi afunguliwe kesi za ufisadi ndiposa waweze kupunguza ushawishi wake, popularity ambayo ina grow eneo la Mlima Kenya au kipenda Kiambu. Sasa katika kanda hii naomba nikueleze ni kwa nini mvutano unaodaiwa kati ya William Ruto na Ichung'wah unaweza kuelezwa na mambo kadhaa kwamba umepanuka. Namba moja, mimi ninaona kwamba ni kutokana na mashindano ya kisiasa ama mashindano ya ushawishi wa kisiasa. Ichung'wah ni mmoja wa viongozi wakuu wa bunge, lakini kuna dalili kuwa ushawishi wake mashinani unapungua. Hii inaweza kumfanya Ruto na kambi yake kuanza kutathmini nafasi ya Ichung'wah kisiasa. Sasa Ichung'wah ameona kwamba nafasi yake ya kisiasa na ushawishi unapungua. Kwa hivyo ili ushawishi wake, popularity yake Kimani Ichung'wah iweze kugrow Kiambu, eti kwamba wamfungulie Kimani Wamatangi kesi, ndiposa Kimani Wamatangi siasa zake zirudi chini, yeye Kimani Ichung'wah zirudi juu. Bure kabisa. Namba 2, mvutano kati ya Ichung'wah na William Ruto unazuka kutokana na tukio la mkutano mkubwa wa Rigathi Gachagua na muungano wake wa upinzani upande wa Kikuyu. Ninaelezwa kwamba swali kuu kuhusu nani alifadhili mkutano mkubwa wa Gachagua limeleta sintofahamu katika serikali ya William Ruto, huku Ichung'wah yeye akimtaja Kimani Wamatangi eti kwamba ndiye aliweza kutoa 50 million kumobilize ground. Lakini taarifa za intelijensia au kipenda za kijasusi zilionyesha kwamba Ichung'wah, yani Kimani wa, yani Rigathi Gachagua sponsored their own rally in Kikuyu by kuwashawishi wafuasi wao wakajitokeza kwa wingi. Number 3, Kuna kitu ambacho mimi naona hapa. Kuna power struggle ndani ya chama cha UDA aswa kutoka eneo la Mlima Kenya, yaani siasa za ndani ya chama. Ninaelezwa kwamba ndani ya chama cha UDA kuna makundi tofauti yanayowania ushawishi hasa kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027 ili kupewa pesa za mobilization. Sasa viongozi wengi wanataka kujijengea nafasi eti kwamba they control the ground. Ndio Kimani Wamatangi anaonekana kwamba huenda akaingia DCP. But Ichung'wah anaona kwamba Kimani Wamatangi ni tisho kwake, na ili yeye aweze kupewa pesa za mobilization 2027 ni lazima aweze kupunguza ushawishi wake Kimani Wamatangi eneo la Kiambu. Sijui wazo lako ni lipi? Kimani Ichung'wah anapaswa kujua kwamba ground imebadilika. Na hizo story ambazo anasema kwamba sijui Kimani Wamatangi aliweza kusponsor mkutano wa Rigathi Gachagua eneo la Kikuyu, they will continue blaming each other when the ground has shifted to opposition side. Sijui wazo lako ni lipi, ila neno la mwisho ambalo ninataka kuacha nalo Rais William Ruto endapo ananitazama au wafuasi wake wananitazama, asahau Mlima Kenya ilienda kitambo, atafute tu kura mahala kwingine. They should stop finding blame games on other politicians. Iti sasa wanalaumu Kimani Wamatangi, oh, yeye ndiye aliweza kusababisha mpaka watu wengi wakajitokeza kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua. See you in the next video. May God bless you. Asanteni sana.